Una malengo na mimi.
Mpaka nimefika hapa ujue mimi nipo serious na wewe. Kwa hiyo yaani unanichanganya unavyoniambia na malengo na mimi, una maana una mashaka na mimi, si ndio?
Hapana.
Usipofika kwangu mimi bodaboda inafika, iwe kushoto iwe kulia. Eh?
Mpaka nimekuja hapa unafikiri.
Kisa. Wewe. Wewe mshenzi wewe. Wewe mshenzi wewe. Wewe ndio unavuruga watoto wa watu mshenzi nyama wewe. Hapa mtaani ndio umekosa heshima mbwa wewe. Ah, ulikuwa na nani hapa? Hey, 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 hey. Yaani unaniaga unaenda kufanya mambo yako. Kumbe mwisho wa siku ndo mambo yako yenyewe unamalizia hapa kichochoroni mlivyokuwa mshenzi mwanaharamu wewe. Sasa kwa taarifa yako nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto namfahamu vizuri sana, mshenzi habithi alhamali kabisa hapa mtaani. Anajaza mimba watoto wadogo mpaka na wakubwa wazima. Wanamfahamu kishenzi huyu mtoto. Nuksi balaa mtindo mmoja. Nenda nyumbani mshenzi. Toka, toka. Nenda. Na wewe mshenzi wewe, nakufuata huko huko nyumbani, nitakuja kukufanya kitu kibaya sana wewe. Na wewe hapa uchochoroni unakaa unatongozana na wanaume. Alafu wewe mshenzi nakufahamu vizuri sana wewe. Na tabia zako za ajabu ajabu, habithi alhamali wewe. Kunguni kabisa wewe. Yalfaqni. Nyang'au, shiba hamit. Na kwenu kwa kuwa nakujua na kufuata huko huko. Wao unawachezea watu wewe, usije nijua mimi. Sasa hizi.
Salama.
Samani. Ukinitazama kuanzia chini mpaka juu unahisi kuna sehemu yoyote nina matatizo au unahitaji kurekebishwa? Kwa unaishi kwa kutumia jiko la kuni, si ndio? Sasa mwambie mwanao aache kabisa kunifuatafuata na kunipanda kichwani. Na tena kama mmezoea maisha yenu kutumia jiko la kuni, mwambie kabisa anayemfuata ni mtoto wa gharama na anatumia jiko la gesi. Sitaki matatizo. Kama ameshindwa namna ya kuweza kuwapalamia watu, anakuja kunipalamia mimi, nitamuumiza. Leo nimekuja kwa onyo, kesho nitakuja kwa vikali. Anijui, anifahamu. Hey! Sasa umwambie kabisa, umwambie hili ninalolisema aweze kulishika akilini mwake na aweze kulifanyia kazi vizuri. Tumeelewana? Sipendi matatizo. Hivi nyinyi mna maisha gani nyinyi? Yule namwezesha anasoma kwa gharama zangu mimi kila kitu. Unavyofikiri anaweza akakaa kwenye maisha yenu nyinyi haya ya ajabu ajabu haya? Mtafanya nini nyinyi zaidi ya kwenda kumwambia akakope huko kwenye kausha damu huko? Pumbavu kabisa. Hanijui. Hey! Narudi.
Tipe!
Hey, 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 hey.
Afadhali Mentipe nimekuona.
Una shida gani? Eh?
Mwanao anatembea na watoto wadogo. Tena mwanafunzi. Yaani ungejua nilivyotukanwa hapa. Mkanye mwanao, sijapenda tabia yake.
Oya we, achana na mama yako. Vipi? Umefanya hujafanya?
Kwa marafiki zangu nimetangaza nimepiga ila sijapiga.
Ah, sijakuelewa bwana. Umepiga hujapiga?
Sijapiga, nipo kwenye harakati.
Oya we, oya we. Unatakiwa upige ujue.
Tatizo ninakibamia sasa, akiona kidogodogo atanicheka.
Unatakiwa upige, unatakiwa upige.